Mauaji ya mwimbaji Rachel Muthoni Wandeto, akiapa kuhakikisha waliofanya mauaji hayo wamekamatwa na sheria kuchukua mkondo wake. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed, dereva wa teksi Josiah Njeru Njiru ambaye ni mshukiwa katika mauaji ya mwimbaji Rachel Muthoni Wandeto atasalia korokoroni kwa siku 10 zaidi baada ya mahakama kutoa uamuzi wa kuruhusu makachero kumzuia ili kuendeleza uchunguzi.
Mauaji ya mwimbaji Rachel Muthoni Wandeto yanasalia kuwa kitendawili kwa taifa. Rais William Ruto sasa akijitokeza na kukashifu vikali mauaji hayo.
You who call others traitors, you mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, mpaka mama Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo mmefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja, siku moja mutajibu.
Ruto sasa akiapa kuhakikisha waliofanya mauaji hayo wamekamatwa na sheria kuchukua mkondo wake.
You are spewing. I want to tell you, one day, one day you will answer for the tribalism you are perpetuating in Kenya, for the hate you are perpetuating in Kenya. The life of Rachel Wandeto will not go unanswered.
Aidha, Rais William Ruto aliendelea na kuwakemea wanasiasa wanaoeneza siasa za ukabila, chuki na uchochezi.
Kenya hii hatuwezi kukubali, hatuwezi kuwaruhusu mtuuzie ukabila, mtuuzie chuki, mtuuzie blackmail. We are telling you, we will not allow you to blackmail anybody in Kenya.
Huku uchunguzi wa kifo cha Rachel Muthoni Wandeto ukiendelea, dereva wa teksi Josiah Njeru Njiru ambaye ni mshukiwa katika mauaji ya mwimbaji huyo atasalia korokoroni kwa siku 10 zaidi baada ya mahakama kutoa uamuzi wa kuruhusu makachero kumzuia ili kuendeleza uchunguzi zaidi.
However, I do find that the 21 days requested by the applicants are too many for such investigations. I order that the respondent be detained for 10 days at Kilimani Police Station. Mention.
Hakimu wa mahakama ya Makadara James Juma Maiya aliamuru mshukiwa huyo Josiah Njeru Njiru azuiliwe katika kituo cha polisi cha Kilimani ili kuruhusu maafisa wa idara ya upelelezi kukamilisha uchunguzi na kukusanya ushahidi ikiwemo video ya CCTV ya eneo la tukio na upelelezi wa simu ya mshukiwa.
Find that the suspect may interfere with these investigations. For reason number 7, that to conduct a forensic analysis of DNA samples from the respondent. I find the reason compelling. It is important for the investigations to determine whether the respondent was actually involved in the commission of the offense.
Rachel Wandeto alifariki akipokea matibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta baada ya kulazwa akiwa na majeraha makubwa ya kuungua baada ya kushambuliwa na tindikali na wanaume watatu katika mtaa wa Mwiki. Tukio hilo lilitokea miezi kadhaa baada ya Wandeto kusambaa mitandaoni kwa kuchora tatuu ya sura ya Rais William Ruto pamoja na kauli mbiu zinazohusishwa na kampeni yake ya kuchaguliwa tena. Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.